Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa za kimichezo, dondoo mbalimbali, update, tetesi tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel, ambapo ni habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro na Tanzania kiujumla, kwa sababu Sweet Africa Hotel sio kwa ajili ya wakazi tu wa Morogoro. Nafahamu kuna safari ambazo zitakubidi ufike mkoa wa Morogoro, usijiulize tena sehemu pa kufikia kwa ajili ya malazi, chakula pia na huduma mbalimbali kama Sweet Africa Hotel, na hivi karibuni itafunguliwa. Wamenituma nikufikishia habari zao, baadaye nitakufikishia, ambapo mwaka 2024 habari ni njema tu kutoka kwao. Sasa kitu kikubwa ni kuhusu Dar es Salaam Young Africans. Hivi sasa wako njiani kuelekea kule mkoa wa Kagera kwenda kucheza mchezo wa NBC Premier League baada ya kurejea kupisha michuano ya AFCON. Sasa imerudi tena Dar es Salaam Young Africans na Kagera Sugar au Kagera Sukari wanankurukumbi, mchezo ambao utakuwa ni mzuri sana. Mchezo utakuwa na ladha aina yake, tukiona baadhi ya mastaki kukosekana. Mfano star ambaye ni uhakika mpaka sasa kukosekana ni Khalid Aucho, bado ambaye anatumikia adhabu yake ambayo alikuwa amepewa. Sasa kitu kikubwa pia Dar es Salaam Young Africans tunafahamu wana morali kubwa. Juzi tu ametoka kucheza mchezo wa Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao walipata ushindi wa bao 5-1, ambapo sasa hivi tunaona Dar es Salaam Young Africans katika kila michuano akiitambulisha E5G. Tumeiona kwenye ligi ya mabingwa amepata nafasi kubwa, Asas Jibou tumeona kwenye NBC Premier League timu kadhaa zimekula goli 5, lakini pia tumeona Mapinduzi Cup imehamia Azam Sports Federation Cup. Vipi wataendelea kuendeleza zaidi huo babe wao kwa piga watu bao 5 kwenye NBC Premier League, ambapo sasa hivi imerejea wakiwa wamebakisha mechi 4 kuelekea kufunga ile ungo ya kwanza ya NBC Premier League, na tunafahamu ungo ya pili itaanza hivi karibuni kwa sababu Yanga mpaka sasa wamecheza michezo 11. Sasa kitu kikubwa ni kuhusu mshambuliaji mpya ambaye ametambulishwa juzi pale Azam Complex Chamazi. Bwana huyu mshambuliaji mpya anaitwa Joseph Guede, amepewa jezi namba 14. Sasa je, Guede atafaulu mtihani wa jezi namba 14? Ana mitihani kadhaa bwana hapa Guede ya kuweza kuivuka kwa jezi yake ambayo alikuwa ameitaka jezi namba 14, kwa mujibu wa ofisa habari wa Dar es Salaam Young Africans au msemaji wao Ali Kamwe alisema Guede yeye alichagua jezi namba 14, ambapo Dar es Salaam Young Africans yenyewe iliandaa jezi namba 9, jezi ambayo ilishafanya maajabu. Tunafahamu Fiston Kalala Mayele ameshaivaa hiyo jezi namba 9 na amefanya vizuri sana katika misimu ambayo amecheza. Tunafahamu kuna msimu Fiston Kalala Mayele alimaliza NBC Premier League akiwa na mabao 16, ambaye alikuwa kinara kwenye NBC Premier League alikuwa George Mpole, kipindi hiko akitokea pale Geita Gold, lakini Fiston Kalala Mayele akimaliza wa pili. Lakini msimu uliopita mfungaji bora akichuana na Saido Ntibazonkiza za Simba akiwa ameandika mabao 17, mfungaji bora katika kombe la shirikisho barani Afrika mpaka Yanga ikafika fainali akiwa na mabao kadhaa ambayo yamemtambulisha vizuri sana Afrika mpaka pale ambapo Pyramids wakaja kuweka mikataba yao mezani bwana kumtaka Fiston Kalala Mayele. Sasa siku moja baada ya kutambulishwa kwa mshambuliaji mpya wa Yanga Joseph Guede, ana mitihani miwili ndani ya timu hiyo. Akifanya vizuri basi thamani na jina lake vitaendelea kusalia mioyoni mwa mashabiki wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Baada ya utambulisho wa nyota huyo alikabidhiwa jezi namba 14 ambayo alikuwa inavaliwa na Yusufu Athmani ambaye hakuwa na nafasi ndani ya kikosi cha Yanga hadi alipopelekwa kwa mkopo Coastal Union, nako hakufanya vizuri. Kiwango cha Guede kitaifanya jezi namba 14 kuwa ya kawaida au thamani yake ipande, kama ilivyokuwa jezi namba 6 iliyokuwa ikivaliwa na Feisal Salum Feitoto ambaye sasa hivi yuko pale Azam. Wakati wa usajili mkubwa, mashabiki wa Yanga walisubiri kwa hamu kumuona nani anaivaa jezi namba 6 aliyotambulishwa nayo Skudu Makudubela ambaye hadi sasa amecheza michezo minne ya ligi na pia amecheza dakika 166. Mtihani wa pili ambao utamkabili striker huyo ni je, ataziba pengo la Fiston Kalala Mayele ambaye ndani ya msimu miwili alifunga mabao 33 kwenye ligi kuu, ambapo Yanga ilitegemea ujio wa Hafizi Konkoni ungefanya makubwa sana, lakini mambo hayakwenda hivyo. Hadi sasa Konkoni anamiliki bao moja katika ligi licha ya kupewa nafasi kubwa ya kucheza na tayari ameondoka kikosini hapo kwenda Uturuki kwa mkopo. Mtihani huo anapaswa kuufaulu Joseph Guede ambaye ametambulishwa juzi.
Pale kwenye dimba la Azam Complex, na ametambulishwa kwa aina yake kuona thamani ya klabu vile ambavyo ilivyo na mashabiki pia kuona vile ambavyo wanaipenda klabu yao. Na ndio maana kitu ambacho kimefanyika, Yanga walimweka Guede na mashabiki kabla ya kumtambulisha, ikawa big surprise kwa mashabiki kwamba walikaa na mchezaji wao na yeye akiwa jukwaani akiutazama ule mchezo katika dakika 45 za kwanza wa Azam Sports Federation Cup Yanga dhidi ya Housing, aliona vile ambavyo mashabiki wakireact timu yao ikiwa inacheza. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana hayo majibu ya mitihani miwili ambayo anayo ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutokana na hiki ambacho nimekiongelea. Lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, itakuwa ni vizuri sana. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sweet Africa Hotel, ambapo hivi sasa ni habari njema kwa Watanzania, lakini pia habari njema kwa wakazi wa Morogoro, kwa sababu Sweet Africa Hotel haijaja tu kwa wakazi wa Morogoro, ni Tanzania kiujumla. Kuna safari ambazo utafika mkoa wa Morogoro pale na itakubidi utafute sehemu nzuri ya malazi, chakula na vitu kama hivyo. Sasa Sweet Africa Hotel ndiyo jibu lako kwa sasa ukiwa mkoani Morogoro. Unapotimba Morogoro, sehemu ni moja tu ya kupumzika, ni Sweet Africa Hotel ambayo inatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Karibu kupata huduma ya malazi, chakula, vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ni wa kutosha. Huduma ya free wifi inapatikana, breakfast ya viwango vya kimataifa, wana parking ya kisasa kwa ajili ya gari yako. Vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wateja wetu. Tunapatikana maeneo ya Msamvu, Morogoro. Wasiliana nasi kupitia 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, tunasema kukuhudumia ndio fahari yetu. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.